Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kushuhudia kile ambacho kimetokea hapa Hanang, na yeye ni mmoja kati ya majirani ambao wameshuhudia. Tupo naye hapa, atatuelezea jinsi ilivyokuwa na yeye aliona nini kwenye macho yake. Hii ni Mbengo TV. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Pole na matatizo.
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Lightness Daniel, niko mkoa wa Manyara Hanang. Namshukuru Mungu lakini kwa kuona siku ya leo, maana ni ndugu zangu wengi wamepotea mahali hapa. Ilikuwa ni Jumapili saa 12 asubuhi tumelala. Nikasikia mungurumo mkubwa, yani kitu kama ni gari, sio gari. Yani ni kitu ambacho yani sijawahi kusikia. Akaamka mdogo nani mwanangu akaniambia, mama mdogo, leo kunanyesha mvua kama tetemeko. Nikamwambia mvua kama tetemeko, akasema ndio. Hebu sikiliza, nasikiliza, ni kweli ni kitu kama cha ajabu. Yani kinavyounguruma ni kitu kama kina, yani sijui yani nielezeje, yani kama kinangoa hivi kitu. Nikaendelea kama kusinzia hivi na kisikilizia hicho kitu. Akaja tena mwanangu akaniambia, mama mdogo, watu wanaangamia, wewe umelala. Ile kuniambia watu wanaangamia wewe umelala, mimi nikashuka kitandani nikakimbia. Yani direct nilikimbia huku kwetu ni hapa karibu tu. Nikakimbia huku. Ile nakimbia nakuja hapa nimeona yani kitu, yani sijui nisemeje, yani kitu kilikopo kikubwa hivi juu, kiko juu. Ile nikashuka hivi naangalia, ina maana dunia imeanguka chini. Naona kitu kikubwa, yani sijui hata nisemeje kitu nilichokuwa nakiona kwenye macho yangu. Nikaangalia hivi ndo nikaanza kulia, yani kama naomba, nikasema Mungu, hii ni kitu gani? Sijawahi kitu kukiona, naonaga tu kwenye movie, leo ni nini? Yani kitu kama kinakuangalia kama kinakufuata hivi. Sasa ndo akatokea wababa akasema, jamani, hichi kitu ni kama kinakuja, tunaombeni tukimbie. Ndo sasa sisi kurudi hivi, tunaenda kuchukua watoto tukakimbia milimani, wa milimani tukakimbia wa sehemu mbalimbali, kila mtu alikimbia na kona yake. Ndo tukakimbia. Sasa ile imeshaisha huo mungurumo hatusikii tena. Nikasema mimi nataka kwenda kuangalia kile nilichokuwa nakiona ni nini. Narudi hapa nakuta haya maeneo ya hapa. Yani nilichokuwa nakiona hamna tena, ni mtu ulikuwa umesimama juu hamna, ni nini sioni tena. Yani ni tambarale kama ndugu yangu unavyoona hivi ndo palivyokuwa, na hapa palikuwa pana nyumba za watu ni wengi sana, lakini naona ndo kama unavyoona hivi ndugu mtangazaji, ndo hivi hivi palivyokuwa.
Okay. Sawa sawa.
Lakini palikuwa pana watu wengi sana. Palikuwa pana watu wengi sana. Yani kitu ambacho nilikuwa nakishuhudia, yani hata nikiangalia mpaka hata nikilala, nikiwaza, sijawahi kuona kitu kama kile.
Okay.
Yani sijawahi, hata iwe ni mafuriko, sijui ni nini, sijawahi kuona kitu nilikuwa naona kwenye macho yangu. Ni kitu moja cha ajabu sana. Yani ni kama uji, sio uji, yani unaona ni kama kitu giza, yani ni giza limetanda hapo. Limesimama hivi kama linakuona halikuoni, yani hata sijui kuelezea, yani hautanielewa, lakini mimi ndo naelewa nilichokuwa naona moyoni mwangu. Kitu
Kwa maana hicho kitu kilikuwa kimesimama juu ama kimesimama juu ya nyumba ambayo ipo hapa.
yani nilikuwa naona maeneo ya pale pale ndo kilikuwa kama kimesimama juu.
Kule sasa hiyo.
Ile nyumba pale si unaiona?
Pale kuna nyumba na
Pale ile nyumba ndo ilikuwa yani kwa ni kama nyuma, nyuma sio nyuma ni mbele, yani unakiona tu kimekaa kwa juu, juu hivi, kiko juu sana. Kwa mimi hapa niko hivi chini, mimi mpaka niliamua nichungulie hivi, nikiangalie je ni nini? Ni dunia imeanguka, maana ni giza. Pale palikuwa panaonekana giza, giza kubwa sehemu lile, yani giza lilikuwa linaonekana giza la ajabu sana. Giza ndo mimi nikachungulia hivi, ni nini? Nina maana dunia imeanguka chini. Maana nani si unaona unavyoona kule, mimi nikahisi labda kule ndo pameanguka, ndo tunapaona hivi. Yani kilikuwa kinaonekana ni kitu cha ajabu ndugu mtangazaji, yani ni kitu cha ajabu sana. Yani kwa wengine mpaka tunaweza tukasema yani labda ni shetani, maana shetani tunahadisiwaga, labda ndo kilikuwa ndo hicho kitu. Yani ni kitu cha ajabu sana, mpaka wanaume walikimbia. Kuna wanaume walikuwepo maeneo haya, wote walikimbia. Yani kitu mpaka unaona mwanaume anakimbia ni kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana.
kwa idadi ya watu ambao walikuwa wanaishi hapa, unahisi inaweza ikawa ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha?
Yani mimi kwa idadi sijahesabu, kwa sababu hii njia mimi napita na mimi ni mzaliwa wa hapa hapa, nilikuwaga nakaaga pale nikahama.
Watu waliokuwa maeneo haya, mimi yani kwa mtazamo wangu sijawahesabu, ni walikuwa ni wengi sana. Hapa unavyoona pote palikuwa ni nyumba mpaka kule chini, mpaka ile nyumba unayoiona kule imepona, watu walikuwepo wamejaa hapa. Nyumba zingine za matofali yale ya globes yapo maeneo haya, lakini leo hamna tena. Yani unavyoona peupe hivi ndo hivi, yani watu walikuwepo wamejaa, yani sijui hata nielezeje, watu walikuwepo ni wengi sana. Ni wengi, wengine wana watoto wao, wengine unakuta wana watoto 7 wapo ndani wamekufa, wengine wana watoto 8 wapo ndani wamekufa. Kama maisha yetu ya huku si unajua ni kijijini, huku sio watu wanabania kuzaa, watu ni wanazaa. Watoto wengi wamekufa ndani, wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Ndio hivyo.
Sasa neno lako moja kwa serikali.
Neno langu moja kwa serikali, serikali ituondoe maeneo haya, maana tunaweza tukasema tutarudi tutajenga maeneo haya, lakini kumbe wanavyodai ni mkondo wa maji. Maji yatapita hata kizazi kijacho, maji yatapita, tutaendelea kuangamia tena. Neno moja kwa serikali, Mungu na serikali itusaidie, itutoe maeneo haya, itutafutie hata sehemu nyingine ambayo ni mbali na hapa. Ndio
Sawa, pengine wewe kuna marafiki wote ambao umewapoteza?
nina marafiki wangu wako maeneo pale, kama familia ile nzima imefariki. Kuna mtoto nilisoma naye anaitwa Baraka amefariki. Kuna ndugu yangu katika hiyo hiyo familia, kuna ndugu yangu ambaye yupo anaitwa Lea amefariki pamoja yeye na mwanae mdogo. Kuna mama yake amefariki, kuna wadogo zake kama wawili wamefariki ndani ya ile familia pale. Ninao ni wengi tu, yani hata wengine hata kuwakumbuka siwakumbuki. Nina ndugu yangu tena mwingine, kuna mama moja nilikuwa naye Jumapili ile iliyopita. Yaani kitu ambacho kinaniumiza ni yule mama nilikuwa naye Jumapili. Leo naambiwa amefariki. Mimi nilioachwa mimi ni nani? Mimi sio kitu. Kama miti hii, ndugu mtangazaji, miti hii inatolewa. Hii miti ilikopo, unaona kile pale palipo wazi pale. Pale palikuwa ni miti mikubwa, ndo hii imetolewa. Mimi leo ni nani? Mimi ni nani? Mimi sio kitu kwa Mungu. Mimi ninaweza tu nikafinywa dakika moja, mimi nimeshakufa. Mimi sio kitu. Wale walioondoka wameshamaliza mwendo. Je, mimi niliobaki, mimi ni nani? Na kusudi la kumwambia Mungu kwamba mimi nilioachwa nina makusudi gani mpaka Mungu aniache mahali hapa? Maana sisi wenyewe tulikuwa tuko hatarini kufa. Yaani maji yalienda kuzuiwa. Kuna nyumba moja iko cool, iko pale kubwa. Ndugu mwananchi, naomba tu, ndugu mtangazaji, naomba pale ukapaone ambapo sehemu sisi tulibaki salama. Yale maji yalikuwa yanatafuta njia ya kwenda hivi ili sisi na sisi huku chini tuje kuangamia, lakini Mungu alizuia yale maji yakabaki pale. Hiyo nyumba ni kubwa lakini imekatwa katikati. Kama nyumba imekatwa, yani ni kubwa, iko maeneo, yani naomba tu mtangazaji tuende tukaione ile nyumba. Ni kubwa lakini imechanwa hivi katikati. Je, wewe, mimi na wewe tuliobaki sisi ni akina nani? Hili sio janga tu la kwangu mimi peke yangu, hata nyie mnaruhusiwa kujua kwamba Mungu ana makusudi gani. Sisi tumepigwa huku, lakini wote ni wamepigwa. Hili ni janga lote la taifa, tunatakiwa tumsii Mungu, tumwambie Mungu sisi tulioachwa ni akina nani? Sisi sio kitu kwa Mungu. Kama miti hii inaweza kutolewa, mamawe makubwa yanaweza kuchomolewa, sisi je ni kina nani? Sisi sio kitu. Tuna jambo la kumsii Mungu na kumwambia sisi tuliobaki sisi ni akina nani. Hii ajali iliyotokea ni ajali mbaya sana, hata ya magari haiwezi kukutia hivi. Yaani kitu imetokea majira, wengine wanasema kwa kule juu imetokea majira ya saa 11, huku imekuja majira ya saa 12 dakika 5. Mimi niliangalia saa majira ya saa 12 dakika 5, lakini iliweza kufanya mambo ya ajabu. Yaani dakika tumerudi saa 2 kama hivi, saa 2 yani hata hayo maji ulioko unaona kama ni maji kama ni uji, hakuna. Umerudi kule kwenye nafasi, kwenye mkondo wake wa maji.
Kwa hiyo yalikuwa hayako tena kwenye haya maeneo ambayo
Yalikuwa hayapo tena hapa, yamerudi kule. Unaweza ukasema yani hapa unavyopaona palikuwa maji yani huo uji ulikuwa unatembea, lakini sasa hivi umerudi kule. Unaweza ukasema hiyo ni nini? Hiyo sio kitu. Kwa Mungu sisi sio kitu. Kwa Mungu anaweza akafanya anavyojua yeye. Sisi kwa Mungu sisi sio kitu. Pale tulipokosea tunaambiwa tumsii Mungu, tumwambie sisi tulioachwa sisi ndo tunakusudi kabisa. Yani ni sijui ni kule hivi nilienda jana kushuhudia kule chini mpaka nikasema Mungu, sisi hii ilikuwa sijui kama ni bahari kama sio ni, kwa sababu korongo unaloliona korongo ni lile pale, si unaona kama kuna mtu yule, lile ndo korongo.
Lile ndo korongo sasa, lakini hadi huku ndo kimekuwa ndo kama ndo korongo, sio korongo, yani hata kuelezea unavyoangalia hapa, ukiambiwa hapa watu walikuwepo, unaweza ukaamini? Huwezi ukaamini hata kidogo. Watu hapa walikuwepo, lakini leo unaona miti, unaona nani, yani unaona yale mabomba yalikuwa kule juu ya maji, lakini leo mabomba haya yameletwa huku. Sisi ni akina nani? Sio sisi, sio kitu.
Poleni sana.
Asante.